Unaweza ukasema msanii Alikiba ni mtu mwenye kupaniki. Hapana, amedhihirisha yeye kupitia diss aliyoitoa msanii NICK MBISHI. Mara zote huwa anakutana na skendo ya kufatwa kwa maneno na madongo mbalimbali. Ni mtu mwenye kujibu katika hali ya kutokuumia na kuleta kama masiara katika povu au matusi ambayo amekutana nayo. Sasa leo ametuacha hoi kwa kujibu diss ya msanii NICK MBISHI, akionyesha hali ya kutokuumizwa wala kutokumind kabisa katika kujibu katika hali ya kawaida na kama kuonyesha dharau fulani na kudharau kile kitu ambacho amekutana nacho kama diss. Kuna lingine hapa lilikuwa lina trend katika mitandao ya kijamii kusema kwamba Alikiba katika mziki wake ni mtu mwenye kutumia maneno ya kuungaunga, akipata chorus basi anaungaunga verse mpaka anamaliza.
Ukinipigia mimi usinipigie kuniuliza maswali ya Harmonize, Alikiba, wala Diamond wala wasanii wote wenye show town. Niulize mambo yangu sana.
Sawa, kama unataka tukuulize mambo yako basi tuambie. Kikosi kazi. Kazi yote ya lini? Maana mko mna speed.
Maana tunataka mambo yako.
Tunaenda kufunga mwaka.
Atuambie
Wasanii wako wengi, wasipotoa nikimbishi watatoa mabaki.
Kazi huku mtu anapenda kushirikiana.
Unaona mdili na wale watu ambao washaleta ngoma hapo zinapigwa, kama mtu unamwona hajatoa ngoma, mtu ni siku akija, sasa hivi tunaona mna kazi.
Kama hamtaki kazi, yani wote mnaanza
Lakini sio ti interview za udaku udaku, nikishakataa kujibu hayo maswali tu mnaamua kuingizia mambo ya kikosi kazi, mnatoa ngoma lini? Nitegemee hilo swali ndio lile la kwanza kabla kuuliza mambo ya kina Alikiba.
Huyo ni Kimbishi huyo. Noma sana. Kimbishi hapa aliposema kwamba mziki wako ni wa kuungaunga.
Eh?
Eh.
Ni Kimbishi ndo kasema hivi?
Eh. Anasema tu unatengeneza chorus kali lakini huko kwenye verse bana wewe unaunga sana.
Ni kweli. Bwana. Ni kweli. Kapatia. Sasa mimi nitajuaje? Unajua sio kila mtu, unajua kila mtu ana level ya uelewa.
Eh.
Mtu alikuwa anabishana na mtu hapo, kumbe mwenzako ndo pale alipofika. Ndo anaelewa pale tu.
Ndo kaishia hapo.
Yakaishia pale.
Ah.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Pengine katika uungaji wake na uelewaji wake wa muziki probably ni pale pale alipoishia yeye. Sasa wewe una uelewa mpana, sababu Kimbishi unajua kabisa kwamba wewe kweli, mimi najua Alikiba kwamba kiukweli, of course lazima tuungeunge, sawa eh? Muziki lazima uungwe, producer shahidi, unaelewa?
Lazima unge kidogo.
That's how it is.
Uende.
Lakini unaungaunga, je, una make sense?
Sio unaunganisha vitu vi make sense.
Si umeelewa eh?
Mm.
Yes, lazima u make sense. Mimi sitaki kucrash, sitaki kufanya nini, lakini hiyo ni kwa sababu ya maono yake na nayaheshimu maono yake.
Eh.
Kakangu ni Kimbishi. Na kiukweli pia nimesikia kama akilalamika, msimuulize maswali si na nini.
Mm.
Ana point. Why, kwa nini mnataka kuuliza maswali ya wasanii wengine? Kwa nini? Maswali yako mengi.
Hizo mambo yako.
Ana point ni nani? Mbishi wa pili au Eh.
Mbishi ana kitu chake.
Ana point. Kwa hivyo yani alivyozungumza ni sawa, lakini kiukweli all in all yani.
Eh.
Okay, hicho ndicho alichojibu Alikiba baada ya kuulizwa swali la NICK MBISHI. Kwa mtu mwingine angejua labda Alikiba angejibu kwa dharau au angepaniki, lakini majibu ya Alikiba kama ulivyosikia, amekuwa ni mtu mwenye kucheka, amekuwa ni mtu mwenye kutabasamu na kuonyesha hajaguswa kabisa na majibu hayo. Ni hayo tuliokusogezea ya leo. Usisahau kusubscribe Digital Magazine,